Dokezo la dondoo. Hiya dalalatul kalami ala maana, ni onesheo la maneno juu ya maana, ghairi maksudin, isiyokusudiwa, asalatan, kimsingi, wala taban, wala kiufuasi. Yani si maana ya kwanza wala maana ya pili ya neno hilo. Manake neno linaweza kuwa na maana ya kwanza, halafu linaweza kuwa na maana ya pili, eh? Ndio kule kwenye ibaratu nasi, kwenye maelezo ya dondoo tunachukua maana ya kwanza au maana ya pili, lakini kwenye ishara nasi, dokezo la dondoo, haimo katika maana ya kwanza wala maana ya pili, ni kitu kingine kabisa tunachoweza kukifahamu. Atatufafanulia huko. Yaani kwa mfano, ikiwa mtu anakula alafu umetokea mbele yake akamwambia karibu, maana ya kwanza ni nini? Usogee karibu na yeye alipo. Lakini maana ya pili, na wewe ule kama anavyokula yeye. Na hii ndo iliyozoeleka kwa mtu ukiwa unakula kwambia mtu karibu, manake unamruhusu kula pamoja na wewe. Lakini asili ya neno karibu lilikuwa na maana kwamba asogee tu karibu na wewe pale ulipo, sio kwamba ale. Ile kula ni maana ya ngapi? Ya pili kutoka katika neno karibu. Sasa hizi bado zote zitaingia katika ibaratu nas. Ikiwa karibu manake usogee ukae pale, au ikiwa karibu manake ule pamoja na nini? Pamoja na yeye. Na mazingira yatakutafsiria. Kama yuko dukani, je, anauza, lakini alafu wakati wa chakula umefika na anakula hapo hapo, ukatokea dukani, karibu bwana, karibu, unataka nini? Haja kukaribisha kula, karibu tufanye biashara, na yeye anakula. Kwa hivyo ibaratu nafsi inaweza kukupa maana mbili, maana ya kwanza au maana ya pili. Lakini hii tunayosoma sasa ni kitu chengine, ni kitu cha tatu tutakiona katika isharatu an-nas. Hiya dalalatul kalami ala maana, ni onyesho la maneno juu ya maana, ghairi maksudin, isiyokusudiwa, asalatan, kimsingi, wala taban, wala kifuasi. Yani haijawa maana ya kwanza wala haijawa maana ya nini ya pili, itakuwa ni maana ya tatu au ya nne na kuendelea. Walakinahu, lakini maana hiyo lazimun, ni ya lazima, lilmaana alladhi siqa alkalamu, kwa ajili ya maana ambayo imetirishwa maneno, lifadati, kwa kupata faida yake. Kwa hivyo itakuwa ni jambo la lazima, si la kimaana liloingia kwenye dondoo, la lazima. Kwa mfano, umekwenda mahala unakunywa kahawa, unataka kunywa kahawa, kwambia nipe kahawa. Sasa manake ni nipe kikombe vile vile, kwa sababu haiwezekani kupewa kahawa akaja nayo mkononi na wewe akakukabidhi mkononi. Ni lazima aiweke kwenye kikombe alafu akukabidhi kikombe ndio unywe kahawa. Tumefahamiana? Kwa hivyo hii ni maana, lakini iko nje kabisa ya maelezo, lakini imelazimika kwamba haitimii hiyo maana. Mtu anakuja anakuta kwamba choo kiko wapi? Alafu basi tu unamuonesha choo kile pale, alafu kimepigwa makufuli, kimefungwa. Kwani yeye alipokuuliza choo kiko wapi alikuwa anakusudia nini? Kwa hivyo hakukwambia nataka kujisaidia, akakuuliza tu choo kiko wapi. Kwa hivyo kumuonesha kile pale bado hujamsaidia kama kimefungwa makufuli. Mwambie choo hii hakitumiki hapa. Hapa hapana choo kinachotumika. Ndio utakuwa umemsaidia. Vinginevyo choo kile pale lakini anakiona kina kufuli au nondo, kimepigwa na misumari, itakuwa hujamsaidia choo chochote. Haya, kwa hivyo ishara tunasi inakuwa ni maana ya nje kabisa, lakini imelazimu kupatikana katika lile neno lenyewe. Mifano itasaidia. Ai, kwa maana almaana almutabadiru min alfadhi, ni maana inayofanya haraka kufahamika katika matamko yake. Watakunu dalatu nafsi, na inakuwa onesheo la dondoo hapo, bil isharati, kwa dokezo, la bil ibarati, si kwa maelezo, ala maana ghairi maksudin, katika maana isiyokusudiwa, minasiyaki, katika mtiririko wa maneno, walaisa muradan bihi mubasharatan, wala haiwi makusudio ya moja kwa moja katika kuzungumza. Ni sawa sawa na mke wako yuko chumbani, kwamba kuna wageni basi njoo, na yeye hajavaa nguo, hawezi kuja mpaka afanyeje? Avae nguo. Sasa akitoka vile vile, ambia wewe umetoka, si umeniambia nije? Nilipokuambia uje nilikwambia, lakini uje umevaa nguo. Ulisema, sikusema, lakini ndio imefahamika pana watu. Utatokaje bila nguo na nimeshakwambia kuna wageni? Unaugua kichaa, nikutafutie vidonge vya mental. Lakini hiyo sasa ndio ishara tunasi, ni maana imeingia kwa ulazima, lakini haikutamkwa.
Tunaifahamu kwa akili zetu tu kila wakati. Hata ukisema bwana kuna jamaa mmoja tumekutana chooni hapo, itakuwa mmekutana hamna nguo au mmekutana hamna nguo. Maana chooni watu huondoa nguo zao, lakini ukisema tumekutana hapo chooni haimaanishi kwamba eneo lenyewe la kujisaidia ni katika zile sehemu kando kando za choo, na yeye akiwa na nguo zake na wewe na nguo zako. Kwa ni vitu ambavyo vinafahamika bila kutamkwa kwa kutumia akili tu. Sasa hizo ndo ishara za madondo yote. Humu ndo ambamo kwenye tafsiri za Qur'ani, kwenye tafsiri za hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam tunafika mahala tunapishana. Kuna mwingine hatizami ishara tu nasi inasema nini, anatazama ibara tu an-nasi peke yake, lililotamkwa tu maana ya kwanza na maana ya pili, lakini yale yanayoweza kufahamika kwa njia kama hizi haangalii, na kwa hivyo analeta migogoro. Ndio ukamkuta analazimisha kuingia na kiatu msikitini wakati kiatu chake kishakanyaga mavi ya kuku. Yeye amefahamu kwamba inafaa kuswali na viatu, manake uingie navyo msikitini hata kama vimekanyaga mavi ya kuku, kwa sababu atakuuliza aina dalil, hati dalil, lete hoja ya kwamba kiatu kikikanyaga mavi ya kuku kisiingie msikitini. Afikiri kutakuwa na maelezo moja kwa moja ya kusema hivyo. Kitu chochote ambacho kimeamuliwa kuwa ni najisi hakitafaa kuingia katika eneo la ibada. Bas, hakuna haja ya maelezo ya ziada. Mengine tukiyapeleka kwenye akili humu yanaleta ubishi mkubwa sana mpaka mtashangaa nyewe wenyewe. Kuna mtu mmoja leo kuniambia Mtume hajawahi kuvaa suruali. Kwa hivyo sisi tusivae suruali, si sunna kuvaa suruali. Kwa Mtume hajawahi kuvaa nini? Kuvaa suruali. Kwa hivyo sunna ni kuvaa kikoi na kanzu basi. Lakini nikamvunja vibaya sana, kwa sababu katika simulizi la Fathu Makkah, la ukombozi wa Maka, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda kwenye duka linalouzwa suruali na akanunua suruali mbili. Za nini? Avae kichwani, azifungie kama kilemba, azitundike tu ziwe makumbusho nyumbani kwake. Kwani suruali zikishanunuliwa na mtu kwa saizi yake anakusudia azifanyeje? Imesemwa kwamba akenda kuvaa suruali? Imesemwa kuwa kenda mahala panapouzwa suruali akanunua suruali mbili. Unakumbuka kwenye Bulughul Marami tuliposoma hadithi pia tuliikuta. Za nini kanunua suruali hizo mbili yeye? Sasa unataka hoja gani tena kwamba Mtume alivaa suruali zaidi ya hiyo nilokuambia? Kwenye nini ishara tu nafsi, eh? Haya bwana, na wako wanaume wananunua kanga alafu wafanye nini sasa? Wavae wao, wavae wake zao. Kama hana mke kama wewe Ahmad hapo ulipo. Haya, twende bwana. Wa inama huwa maana, na si penginevyo hiyo ni maana iltizamiyun, ni maana ya kulazimika, lazimu lilhukmi, imeambatana na hukumu la asili ya msingi, almafhumi iliyofahamika, liawali wahlatin min an-nafsi, kwa mara ya kwanza katika ile dondoo. Liawali wahlatin, kwa mara ya kwanza, min an-nafsi, katika ile dondoo. Pale pale unapoambiwa tu basi wewe unaweza kufahamu. Sasa mtu akisema mimi sasa hivi usiniache kidogo, unakwenda kwa kinyozi. Anakwenda kwa kinyozi kufanya nini? Kwa kawaida anakwenda kufanya nini? Kunyoa nywele, mpaka akwambie ninamdai pesa zangu. Unafuata pesa zako. Lakini na mtu akiwa kichwa chake ni kipara, alafu akafika kwa kinyozi akamwekea kichwa, anataka afanye nini? Manake ukiweka kichwa manake kina nywele. Kama hakina nywele unakiweka kwa kinyozi kwa ajili gani? Akipanguse. Sio kazi yake. Kwa hivyo kuna mambo mengine hata kama hayajatamkwa yatafahamika kwenye dondoo yenyewe, na yakifahamika hivyo itakuwa inaitwa isharatun nafsi. Inaitwa, hebu tuseme sote, isharatun nafsi. Hiyo ndio itaitwa hivyo. Haikutamkwa, hakuna maneno yaliyoisema, lakini ndivyo ilivyofahamika. Tulikwenda kumgongea usiku, akatoka akatukaribisha. Basi alitoka vipi? Alitoka akavaa nguo, hawezi kutoka uchi. Ndio kilichofahamika, ingawa hakijasemwa. Twendeni, tunatoa mifano hii ili watu waweze kuelewa. Sasa anakuja kwenye mifano ya Kiqur'ani na kihadithi. Mithaluhu qauluhu ta'ala, mfano wake kauli yake Mwenyezi Mungu aliposema hivi, uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum, Suratul Baqara hiyo.
Imehalalishwa kwenu katika usiku wa funga kustarehe na wake zenu. Imehalalishwa kwenu katika usiku wa funga kustarehe na wake zenu. Na tuliwahi kusema aya hizi zilivyokuja. Mwanzoni Waislamu walipokuwa wamefunga walifata desturi walizozizoea kwa watu wengine katika kufunga. Hawakuwa na miongozo ya kutosha katika funga. Sasa ilikuwa ikifika magharibi ndo unafuturu kila kitu. Kula ule hapo hapo, kunywa unywe hapo hapo, na mama watoto umfuturu hapo hapo. Ikiadhiniwa lishai basi hakuna kula, hakuna kunywa na hakuna yale mambo yetu. Imetoka mpaka siku ya pili. Siku hizi baina al-maghrib wal isha dakika ngapi? 45 50 hivi kiasi. 1 hour haitimii. Chini ya saa moja. Chukua dakika 50 wastani. Kwa hivyo dakika 50 zilikuwa za kufanya mambo yote. Sasa inategemea ulicho kipaumbele chako nini. Ikiwa kipaumbele chako kula, utakula. Kipaumbele kunywa, utakunywa. Kipaumbele mama watoto, utafuturu kwa mama watoto. Sasa ukichelewa tena basi mengine yanakutoka yote. Ikawa yameleta tabu. Mwenyezi Mungu akasema alimallahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum. Amejua Mwenyezi Mungu kwamba nyinyi mlikuwa mnazinyima nafsi zenu raha. Ndio ikaja hiyo kwanza, ikaja hiyo uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lakum alimallahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaykum wa afa ankum fal'ana bashiruhunna wabtaghu ma kataba Allahu lakum wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khaytu al-abyadu min al-khayti al-aswadi min al-fajri thumma atimu siyama ila al-layl. Kwa hivyo ikaja ruhusa ya kwenda na mambo yote madhali alfajiri bado haijaingia. Kwa hivyo utaanza na naftari, utapiga vizuri, utapumzika, utasali tarawehe, utarudi, bado mzigo upo na muda upo, utaendelea nao. Na kwa wale ambao wanakula sana futari, tunashauri ale kidogo tu kwanza, ili asije akawa mvivu kwenye tarawehe au kwenye salati lishai, ala lakali arudi asali lishai amalize, alafu tena anaweza kuendelea kula akitaka, si chake mwenyewe, kwani atakuta kishamondolewa sikipo kile. Lakini kuna mwingine tena magharibi pale anakaa kitako kupakia, halafu hanyanyuki mpaka kwa winchi ya bandarini, nzito kwa kweli, ukimpa mkono twenzetu haji. Hii spika yako bwana haitaki kurindima hii. Haya, ala kule hali, twendeni. Kwa hivyo ndio uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum, imehalalishwa kwenu katika usiku wa funga kustarehe na wake zenu. Suratul Baqara hiyo, sura ya pili aya 187. Yadullu biibaratihi, inaonesha kwa maelezo yake ya wazi wazi, ala ibahati alwiqa'i, juu ya kuhalalisha kumwangukia mkeo au kumuomba radhi. Tunasema kwa mafumbo, na huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, kumwangukia mama watoto au kumwomba radhi, maanake kufanya kile kitendo alwiqa'i, ni halali fi kulli ajza'i llaili, katika zote sehemu za usiku, ila tului alfajri, mpaka kuchomoza kwa nini? Kwa alfajiri. Kwa hivyo magharibi tu ikishaadhiniwa uhalali tayari upo pale. Sasa kama wewe umeona umekosa tende, tende yako iwe hiyo, shauri yako, lakini magharibi itakupa tabu. Sali kwanza magharibi, alafu ndo kapiga hiyo tende yako. Ila tului alfajri, mpaka kuchomoza kwa alfajiri. Hiyo ni wazi wazi. Wayufhamu minhu, na inafahamika kutokana na hiyo ukurasa 166 sasa, bitariqi al-isharati, kwa njia ya dokezo, ibahati al-isbahi, kuwa ni halali kuamka junuban na janaba, fi halati saumi, katika hali ya kufunga. Kuamka na janaba manake unaweza ukafanya kile kitendo usiku ule baada ya tarawehe, alafu ukalala, au pengine baada ya daku, umepiga daku lako saa 7 za usiku, saa 8, ukapiga na daku la mama watoto, halafu ukakaa kwenye kochi mwenyewe ukafungua na feni ukasema hapa nasubiri kidogo, alafu nikakoge. Mechi kali ile na viungo vimenyoshwa sana, ukasinzia, unasikia Allahu Akbar, Allahu Akbar alfajiri. Basi si tatizo, madhali wewe hukukifanya kile kitendo ndani ya wakati wa alfajiri, ulikifanya wakati wa usiku, lakini ulichelewa kukoga tu. Tumefahamiana? Tena leo hapa kuna mtu njiani kanisimamisha, kaniuliza swali hilo, Je, ikitokea bahati mbaya mpaka alfajiri ikakupita, ukaamshwa na jua, pengine umesinzia, dirisha lako lapigwa na mwangaza wa jua, unakuchoma ndo ukaamka, toba, subhanallah, kimbilia kukoga, saumu yako ipo, lakini umekosa sala alfajiri katika wakati wake, na ziko fadhila utakuwa umezipoteza, lakini saumu ni sahihi kwa kukimbilia. Madhali kitendo hukukifanya baada ya alfajiri, ulikifanya kabla ya alfajiri, lakini kukoga ndio umeenda kukoga baada ya alfajiri. Ama ukijichelewesha kwa makusudi ukaacha kukoga mpaka alfajiri ikaingia, hapo umejipa matatizo. Wako wanazuoni waliosema saumu yako itakuwa batili, na wako waliopendekeza tu kwamba funga ile, lakini uje tena ufunge siku moja, kwa sababu umefanya uzembe. Kwa sababu umefanya nini? Uzembe. Lakini likikutokea la bahati mbaya mpaka alfajiri kaingia, basi kimbilia kukoga na saumu yako iko pale pale pale. Tumefahamiana kwenye point hiyo. Na mambo yenyewe ndio yako wakati huu, sijui kama hajamtokea mtu au yako njiani atamtokea, lakini huu ndio wakati. Imefahamika hiyo, eh? Kwa hivyo inaonesha kwa maelezo yake kwamba mtu anaweza akaamka hali ya kuwa ana nini? Ana janaba, lakini bado ikawa saumu yake ni sahihi. Lianna, kwa sababu ibahata alwiqa'i, kuhalalisha kuingilia, ila tulu'i alfajri, mpaka kuchomoza alfajiri we ndo mwisho, yastalzimu, inalazimu an yatlua alayhi alfajru, kuchomoza alfajiri kwake, wa huwa junub, na hali ya kuwa na janaba. Manake kile kitendo cha kusema namaliza alfajiri imebakia dakika 5, anakwenda chooni, anafungua kila mfereji, watu wa bara wanasema bomba, kila bomba analofungua, kila mfereji anaofungua maji hamna. Alitegemea maji kwenye ndoo, washakogea watoto. Anafanyaje? Anaanza kuhangaika na maji, adhana alfajiri inaadhiniwa. Lakini huyu madhali yuko kwenye harakati za kukoga, basi sala yake, somo yake itakuwa ni sahihi. Kwa wale wa vijijini, anataka kwenda kisimani akachote maji akoge huko huko, tochi hana, au tochi kaishtukizia imekwisha betri. Haya, ameanza sasa kutafuta tochi kwa jirani, ende zake mpaka kisimani achote maji akoge. Tayari ngoma ishakuwa ngumu. Tumefahamiana, eh? Lakini kwa huyu madhali alfajiri imemkuta na janaba, lakini hakufanya kile kitendo wakati alfajiri imeingia, alishafanya mapema, somo yake ni sahihi, aharakie sasa kwenda kukoga na kutafuta maji kama itakuwa maji ni shida. Tumeelewana? Na ikishindikana kabisa atatayamam. Kakosa maji kabisa atatayamam kwanza kuiokoa ile hali, alafu tena atizame mengine yanokuja mbele yake. Wa hadha almaana ghairu maqsudin bisiyaq, na maana hii tuliyosema haijakusudiwa na mtiririko wa aya ile, walakinahu lazimu lilmaana almaqsudi minhu, lakini imelazimiana na maana inayokusudiwa, kwamba ndivyo ilivyoweza kufahamika kwa njia ya ulazima kwamba itakuwa hakuna neno madhali kitendo kakifanya kabla ya alfajiri, lakini akimbilie kwenda kutafuta kukoga, sio akae tena anacheza. Hiyo mfano wa kwanza wa isharatu nas, na nimekwambia ni maeneo haya ndio maeneo ambayo nataka umakini sana. Tutazame eneo la pili, analitolea mfano wa qauluhu ta'ala, na kauli yake Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema wa 'alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'rufi, na ni wajibu kwa yule ambaye amezaliwa mtoto kwa ajili yake kuwaruzuku hao wake na kuwavisha hao wake kwa wema. Hii iko katika Suratul Baqara tena sura ya pili aya 200 na ngapi hiyo? Na 33 au na 2 na 3. Aya ilikuwa inasema walwalidatu yurdi'na auladahunna haulaini kamilaini liman arada an yutimma ar-rida'a wa 'ala al-mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Aya imetiririka kwenye suala la talaka, ilikuwa habari za talaka, at-talaqu marratan. Tumeingia katika eneo hilo sasa. Ikiwa mwanamke aliyeachwa ana mtoto ananyonyesha, basi ni wajibu wa mume aliyemwacha kumhudumia mwanamke yule na mtoto yule mpaka amalize kunyonyesha, kwa sababu yule mtoto ni wako na lile jukumu la kunyonyesha bado ni la yule mama kwa ajili ya mwanao. Na maziwa hayatengenezwi na njaa, yanatengenezwa na shibe. Yaani watu wengi hawaelewi kwamba maziwa ya mwanamke na maziwa ya mnyama yote hayatengenezwi na njaa.
Yanatengenezwa na nini? Na shibe. Tena vyakula vya maana, virutubisho hasa ndio vinavyotengeneza maziwa, kwa sababu maziwa nayo ni chakula. Sisi si tunakunywa ya ng'ombe, si tunakunywa ya mbuzi, si tunakunywa ya kondoo. Kwa wale ambao wanajua wana kondoo wanakunywa maziwa ya kondoo, maziwa ya ngamia tunakunywa. Sasa ni chakula kile. Wewe unafikiri yale maziwa yanatengenezwa na nini? Yanatengenezwa na chakula pia. Kila anapokula vizuri ndio anatengeneza maziwa vizuri. Sasa mwanao aliyezaliwa ndani ya kipindi cha miaka miwili anatumia maziwa ya mama yake, ndio chakula chake. Sasa kitatengenezwa vipi chakula kile kama huyu mama hajala vizuri? Na ikiwa wajibu wako kumlisha mwanao, basi ni wajibu wako kumlisha huyu mwanamke anayemnyonyesha nani? Mwana, hata kama umemwacha. Lakini gumu hili kwenye utekelezaji ni gumu kweli kweli. Wanaume wakishakuacha wanawake, wana watoto wananyonyesha, wanahudumia kama wanahudumia, ni kipindi cha eda tu cha miezi mitatu. Ikamalizika miezi mitatu haja, na kama kaolewa kwa wengine ndo kabisa hakubali kupeleka. Lakini miaka miwili ile yote unatakiwa umpelekee nini? Umpelekee huduma huyu mwanamke kwa ajili ya mtoto anayemnyonyesha, kwa sababu maziwa yanatengenezwa na shibe, hayatengenezwi na nini? Na njaa. Lakini ngumu sana kwenye utekelezaji sheria. Hata sisi mashehe tukipimwa wengine tunafeli katika hili. Sizungumzii kila wengine, hata mashehe vile vile kesi zao wakati mwingine ukiamua tunafeli kwenye eneo hili la kumhudumia mwanamke wakati ananyonyesha, hata kama umemwacha au bado yumo ndani ya ndoa. Kwa hivyo anasema wa alal mauludi lahu, na kwa yule ambaye amezaliwa mtoto kwa ajili yake, yani baba, anamuita mauludi lahu hapa, baba ndo mauludi lahu. Hata kama keshaacha si mume tena, lakini bado ni nani? Baba wa mtoto, lakini yeye si mume. Basi rizquhunna, kuwapa riziki zao wale wanawake. Yule mke ushamwacha, si mkeo tena, madhali ana mwanao ananyonyesha, basi riziki yake itoke kwako katika kipindi chote cha miaka miwili. Ngumu hiyo utekelezaji wake. Na kama kaolewa na mtu mwingine ndo balaa. Balaa pande zote mbili. Kama kaolewa na mtu mwingine mmoja, yule mtu mwingine atahisi kumbe bado anamtaka, anamletea huduma, wanatakana hawa. Unampa wasiwasi yule baba mwanamume mwingine alioa. Tumefahamiana? Lakini unaweza kumkuta mwingine alieoa bwege, asema oh, nishapata mtu wa kunihudumia miaka miwili, kazi rahisi, anabweteka naye. Huyo anakuwa sasa mume bwege. Akipatikana mume mjanja balaa, akipatikana mume bwege balaa. Sasa wakati mwingine lazima lisimamiwe na familia hili. Ni vizuri kama kule ulikoacha kuna baba au kuna mama kule, wale wakwe zako ndio upeleke ile huduma ili yeye akachukue kwa wazee wake, sio uingie wewe moja kwa moja, au mwachie yule mama anakwenda anamtizama mjukuu, halafu anakuletea taarifa kinahitajika hiki na hiki na hiki na hiki. Sasa rizquhunna akasema chakula chao wale wanawake wanaonyonyesha, japokuwa si mkeo tena, kaolewa hajaolewa, lakini kipindi ambacho anakunyonyeshea mtoto bado unao wajibu wa kupeleka nini? Kupeleka huduma. Tumefahamiana eh? Kwa sababu yule mwanao hawezi kula mpaka ale mama yake ashibe ndio atengenezwe maziwa. Sasa kimsingi humlishi yule aliyekuwa mkeo, unamlisha nani? Mwanao, lakini kupitia yule aliyekuwa mkeo. Alafu nenda mbele, nasema wakiswatuhunna, na mavazi yao vile vile. Hao wanawake nguo mpelekee, sio chakula, tuna nguo. Siku moja mtu mmoja akaniuliza, shekhe, nguo za nini na huyu si mkeo tena? Nataka nikwambie, mwanamke anaponyonyesha nguo zake zinaharibika mapema kuliko wakati mwingine wote. Jasho lake peke yake linachangia katika kuiharibu nguo na kuichakaza haraka. Mbali yale mazingira anayokuwa nayo kila wakati ya kumnyonyesha mtoto, na yule mtoto kumshikashika, mara kajichafua, mara hivi mara hivi, suala la nguo linakuwa ni sehemu vile vile ya huduma. Kwa hivyo na nguo vile vile apelekewe, sio tu chakula. Ndio tumesema tukiitia aya hii kwenye utekelezaji tunaweza kujikuta tumefeli wengi katika eneo hili. Inshallah Mwenyezi Mungu atusamee tulipokosea, na pale ambapo tumefanya vizuri tukute thawabu zetu. Lakini bil maarufi, kwa wastani wa wema, wastani wa wema, asikomolewe mtu. Isiwe tena naye kashaacha akome. Kama ilikuwa analeta 5,000 kwa siku, sasa ataleta 10,000. Isiwe hivyo. Asipandishiwe gharama yule nini, yule mume akakomolewa. Lakini na vile vile naye asiseme kwa kuwa nishamwacha Si kwa ajili ya kula tu na mazoea mtoto, nitampeleka 2000 kwa siku zinamtosha. Nitapeleka 1000 siku nikikosa nitapeleka nauli ya daladala 500. Naye asifanye hivyo. Asiangushe sana naye asipandishiwe sana. Iwe bil ma'ruf. Tumefahamiana? Kama ni kumnunulia nguo yule mwanamke na mtoto, basi tena isifanywe kwa gharama za juu kwa makusudi ya kukomoa. Naye asifanye gharama ya chini akampelekea kaniki kama vile ni mwanamke wa Kisukuma. Iende katika wastani unaoridhisha pande zote mbili. Hiyo ndio aya hii. Na tumetolea maelezo kwa sababu imehusu sehemu kubwa ya sheria. Kwa hivyo tumeieleza katika namna gani.